Kuna wale watu walichukua deni. Walichukua deni kwa niaba ya nchi ya Kenya, wakaitumia deni hiyo vibaya sana. Sasa hiyo deni imerudi kukula nchi ya Kenya. Ndio unaona president ana balance jinsi ya kujenga nchi, kulipa mshahara wa wafanyikazi wa nchi na kulipa madeni inakuwa ni karama, lakini siamini sana kwamba ameweka mkate kwa taxes. So itakuwa ni vizuri pia tumsaidie rais kwa maombi ili aweze kutafuta hizi pesa kwa njia ya haraka. Moja ya kati ya hizi vitu yote tunaongea juu yake ni kwamba Mungu atujalie mazao yetu ya mahindi iwe mema, ndio tuweze kupata biashara ya kuuza mahindi, ndio tuweze kuchumuka kwa kujenga nchi kwa kutoa ushuru bila kuumiza Wakenya wengine. Sasa hivi vile ilivyo mambo ni ngumu, na lazima tuseme maneno wasiwasi. Mambo itakuwa ngumu, lakini pia na sisi tuelewe kwamba tulipata serikali ikiwa na madeni, na hiyo deni lazima ilipwe, na haitalipwa tu kwa njia hivi hivi, lazima iwe na mpango. Kwa hivyo ninataka kutoa wasiwasi kwamba naamini serikali hii inajali Wakenya. Haiwezi kuruhusu kuweka vitu ambaye itamuumiza mwananchi kwa gharama zaidi. Kuna wale watu wanaendeza propaganda ya mambo ya mkate, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata utaona pesa taxes ikiwekwa kwa pombe, utashangaa labda kuna Mkristo anapiga kelele, kwa nini taxes inawekwa kwa pombe? Ha? Inafaa tuweke hata taxes zaidi kwa maneno ya pombe, sio? Lakini bado utapata Wakristo wengine wanalalamika kanisani, taxes imepanda. Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe ama namna gani? So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes. Tuweke taxes kwa pombe ama namna gani? Ama Wakristo hamtaki taxes iwekwe kwa pombe? Tuweke kwa pombe? Tuweke kwa pombe ndio sasa iende juu na tunapata. Lakini hii maneno ya mkate hatutaweka taxes, si ndio? Iko faida wazazi kwa watu wazima, iko faida kwa masomo. Tuache mambo ya samani, tuache mambo ya pombe, naye tuangalie mambo ya elimu. Maisha ya kesho inajengwa leo. Najua watu wengi wanasema sina, inakuwa sina mpaka sina. Lazima tubadilike. Maombi yenu kwenu ni kwamba msitegemee sana watu wengine. Kwa vijana wetu ambaye wako mbele yetu. Sasa nyinyi, nashukuru Mungu kwanza kwamba wasasi mumelea watoto vizuri. Mungu amejalia hawa watoto, mwanga imeonekana. Nyinyi, maisha hapo nje ni kali sana. Kwanza mwende mtumikie nchi vizuri. Pili, heshima ambaye mtapeana kwa wazazi na sisi kama marafiki waangaliaji itategemea.
Msije mkajifanya sana kwamba mtatushinda sisi ama mtashinda wazazi wenu ambao wamewalea. Wengi wenu hapa, aidha mungekuwa mnachungia watu ng'ombe, mnakuwa maid, ama hamuna maisha. Amsikie vizuri. Don't go there and look back. Nataka nione mkija nyumbani na kiwango cha heshima na baraka teletele, kuona kwamba na sisi tumefaulu kupata vijana ambaye wanaweza kubadilisha sehemu. Kuna watu wengi sana walifanya kazi yao vizuri mpaka wakakuja retire. Kama mapenzi ya Mungu imewafikia na nyinyi mfanye sehemu yenu, mapenzi ya Mungu ifikie wazazi wenu na nyinyi wenyewe.
Umejifanya mkuu sana.
Wataua watu wa kila taifa chini ya makutano walikutanika Wakapadokia, Ponto na Asia, Wageni watokao Rumi, Wayahudi na wa
Zaburi ya pia uso wa nchi. Upya uso wa nchi, nawe waufanya upya uso wa dunia, imejaa mali za roho yako, e Bwana, kufa na kuya duma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana kupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ya wanaume yafaa muwe mstari ya mbele. Na misa ya jumuiya Mtakatifu Agostino, kwamba tumejaza hizo mchango, tupeane kwa wakati unayofaa.
Chairman ama secretary nini? Yes.
Roho ya Bwana imeonja moja nasi na pia waumini hii tumweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu ndiposa akaweze kumuongoza na.